Kupaka mafuta atakuinua kinafasi. Tunakumbuka Jumapili kulikuwa na ibada ya mafuta. Halo? Mungu akikupaka mafuta atakuinua kinafasi. Tunamwona Daudi alipakwa mafuta, lakini alikuwa na nafasi. Biblia inasema akakua, akaongezeka.
Amina.
Kwa nini hauongezeki kihuduma? Kwa nini uongezeki kiufahamu? Kwa nini uongezeki kumpenda Mungu? Kwa nini haukui? Kwa nini haustawi kiroho? Alo? Kichwa cha somo kinasema Mungu akikupaka mafuta atakupa nafasi. Nafasi ni mamlaka. Ukisikia kitu kinaitwa nafasi ni mamlaka. Kama hauna mamlaka, manake hauna nafasi. Hello? Nafasi ikiwa ndani ya mtu haiwi nje ya mtu, inakuwa ndani ya mtu. Kuna watu wanazaliwa na nafasi ya uongozi. Kuna mtu anaweza akazaliwa na nafasi ya uongozi, hata ikifika miaka 10, hata ikifika miaka 50, lazima kwenye ile familia atatoka kiongozi. Anaweza akatoka kiongozi ghafla ukasikia yuko bungeni. Anaweza akatoka kiongozi ghafla ukasikia ni daktari. Anaweza akatoka kiongozi ghafla ukasikia ni dokta. Anaweza akatoka kiongozi ghafla ukasikia ni mtumishi wa Mungu. Nafasi ikiwa ndani yako inasubiri majira. Jifunze vitu vingi. Kwenye hili somo usilichukulie kawaida. Mwambie Roho Mtakatifu, kama mimi nimepakwa mafuta, yale mafuta yanategemea ni mafuta ya namna gani. Kuna siku nilifundisha nikasema, kila mtu kadri alivyopakwa mafuta lazima ajue haya mafuta niliyokuwa napakwa yalikuwa ni mafuta ya nini. Usipake tu hiyo. Kama ni watoto nilikuwa nawapaka mafuta, maana yake hapa kuna watoto hata wakiwa tumboni mwa mama yao wanajulikana hawa ni wakina Yusufu kwenye familia zao. Halo? Tena nilikuwa napaka mafuta mpaka na watumboni, kwa sababu Yeremia alijulikana akiwa tumboni, Yesu alijulikana akiwa tumboni. Kuna mtu ananielewa? Tangu tumboni. Sasa nafasi inaweza ikasubiri majira ili kutane na mtumishi wa Mungu. Mungu ainue ile nafasi na karama na kipawa ulicho nacho. Unaweza ukawa na nafasi, unaweza ukawa na kipawa, unaweza ukawa na neema, lakini usijue kwamba wewe unayo neema. Kwa hiyo mafuta yamebeba kitu kinaitwa nafasi ya aina yoyote. Ndio maana nikawauliza, usije ukafikiri mafuta ya huyu ndio ya huyu aliyopakwa. Lazima unapopakwa mafuta ujue mimi nilikuwa napakwa mafuta ya nini. Wote hatutalingana. Nimesemaje? Wote hatutalingana. Unapakwa mafuta ya tofauti tofauti. Mafuta ya Daudi ya kufanana ya Yeremia, mafuta ya Yeremia ya kufanana ya Yohana, mafuta ya Yohana ya kufanana ya Petro. Kuna mtu ananielewa? Kila mtu ana mafuta tofauti tofauti na vipawa tofauti tofauti na karama tofauti tofauti na kibali tofauti tofauti na neema tofauti tofauti. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo usije ukasema mimi mafuta yangu hajafanya kazi. Pengine hapa kuna mtu alikuwa anapakwa mafuta awe mtu mkubwa kiuchumi, sio kiutumishi, kiuchumi. Kwa hiyo unaweza ukalazimisha kuwa mtumishi na usiwe mtumishi, kumbe wewe ni mchumi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mafuta yakipaka, Mungu akikupaka mafuta atakuinuliwa tofauti tofauti, nafasi tofauti tofauti. Inawezekana hao watoto uliokuwa unawaona wamepakwa mafuta tofauti tofauti. Kuna mwingine mtoto alikuwa darasani anakuwa wa mwisho, lakini alipopakwa yale mafuta yakaenda kuleta neema au nafasi au upendeleo wa tofauti ambao siku Sijajua kama unanielewa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kichwa cha somo kinasema Mungu akikupaka mafuta atainua nafasi yako. Tunamuona Daudi akapakwa mafuta. Namba moja akawaje? Soma hapo, soma oroko unanisomea. Alipopakwa mafuta akawaje? Namba moja, anzia mstari wa 8. Hiyo Mambo ya Nyakati wa kwanza 11 kuanzia mstari wa 8, anzia hapo.
Akaujenga huo mji mbali zote, toka Milo na kuuzunguka.
Akaujenga huo mji mbali zote. Ehe.
Naye Yoabu akautengeneza mji uliosalia. Naye Daudi akaendelea,
Naye Daudi akaendelea.
akazidi kuwa mkuu.
Niliwafundisha hapa na kuambia kuendelea maana yake ni mtu ambaye haurudi reverse. Kuna watu wanaenda mbele alafu wanarudi reverse, aidha kimaisha au kiroho. Halo? Yaani unakuwa umeshakuwa kiroho, umekuwa. Yaani hapa tunasema huyu baada ya mwaka mmoja ndo atakuwa mtumishi hapa. Ghafla unarudi reverse, unarudi reverse, unarudi reverse. Ukisharudi reverse unaanza sifuri. Halo? Sema kuendelea. Kwa hiyo wokovu ulio nao lazima ukue na uendelee. Ufanye nini? Ukue. Unaanzia chini unaenda juu. Sasa kuna watu hawaendi mbele bali anarudi nyuma. Kumbuka ukirudi nyuma inabidi uanze moja. Halo? Ni leo unakosea msingi kwenye nyumba, alafu unalazimisha hii nyumba iende juu. Utaifikisha juu, baada ya muda itakuja kreki kaa na ile nyumba itaanguka. Kwa sababu gani? Ulichokosea umekosea nini? Msingi. Kwa hiyo hata kiwokovu unapopakwa mafuta lazima kuna mafuta ya kukuendeleza, yaani ya kuleta muendelezo. Mnaoangalia season mnajua mkimaliza season hii inakuja season hii, yaani mnakuwa na muendelezo. Unaweza ukaangalia hata season 200 na niwe mtu huyu mmoja. Kwa hiyo wokovu unapopakwa mafuta lazima uendelee. Kama ulikuwa ni mtumishi mwombaji, lazima ukue uendelee uwe mwombaji. Kama ulikuwa mwimbaji, lazima ukue kwenye uimbaji uendelee. Kama ulikuwa mtoaji, lazima uendelee kutoa ili ukue uongezeke. Kama ulikuwa sijui ni kufunga, lazima uendelee. Kama ulikuwa ni mwombaji unakesha, lazima uendelee. Ukirudi nyuma, maana yake inarudi kwenye sufuri, hauwezi kuendelea. Halo, anasemaje tena? Sifa ya Daudi akafanya nini?
Akaendelea kuwa mkuu, kwa maana Bwana wa majeshi.
Akaendelea kuwa mkuu. Ili uwe mkuu, lazima ndani yako uwe na moyo unaitwa uvumilivu. Halo, kwenye mambo ya Mungu, ili uwe mkuu lazima uwe na roho ya uvumilivu. Angalia wote watumishi wa kina Daudi. Daudi hakupita kwenye vita ndogo. Angalia mtu mmoja anaitwa Danieli. Danieli mpaka anawekwa kwenye chumba cha simba. Angalia wakina Abednego mpaka wanawekwa kwenye tanuru la moto, lakini wanaendelea ili wawe wakuu. Angalia Yusufu anatupwa kwenye shimo, anatolewa kwenye shimo, anaenda kufanywa kuwa nani? Au siboi. Anafanya kazi za ndani, kumbe ndani yake ana ukuu. Ndio maana nimekwambia ukuu hauonekani kwa nje, ukuu unaonekana kwa ndani. Ili uwe mkuu lazima uwe mvumilivu. Angalia maisha ya Daudi. Daudi akaua dubu, Daudi akaua simba. Yaani simba sio watu wa kawaida, sio mnyama wa kawaida, lakini akavumilia. Ili uwe mtu mkuu lazima uwe na roho ya uvumilivu. Amina, wana wa Mungu. Kuna majaribu unapita, lakini hauna uvumilivu. Daudi huyu kama alivyokuwa anawindwa na Sauli, Sauli anataka kumchoma mkuki. Sauli anamuita kila kona. Sauli anamwambia Daudi, nenda uniletee vichwa 100 ili aende kwenye taifa ambalo linapigana vita.
Nimesemaje? Naomba utoe sauti, nimesemaje? Toa sauti yote, nimesemaje? Usipokuwa mvumilivu hauwezi kumiliki hata hiyo nafasi. Nafasi imebeba vita. Nimesemaje wana wa Mungu? Nafasi imebeba vita. Daudi hakuwa ni mtu wa kawaida. Angalia wakati Daudi anapambana na hiyo vita, alipomaliza hiyo vita, Mungu anamwambia hivi, nimeona moyo ambao unanipendeza, nimeona moyo unipendezao. Mungu anahakiki ya kwamba moyo wa Daudi umempendeza. Nikuulize kitu, kuna vita gani unaipitia? Niambie, kuna vita gani unaipitia? Kuna changamoto gani unaipitia? Lazima utafasiri, lazima ujitathmini, lazima ujiulize ni vita gani uliyoibeba. Nafasi yako imebeba vita. Halo, nafasi yako imebeba nini? Vita. Huo ujauzito uliobeba umebeba vita, kwa sababu kuna wafalme ndani ya hiyo tumbo wanagombana ndani kwa ndani. Haya ni mataifa. Kuna mtu anaongea naye. Kwa hiyo lazima ujichunguze. Mtu yoyote aliyebeba nafasi kubwa amebeba vita vikubwa. Na asubuhi ya leo tuko kwenye mwezi wa maombi. Usifikiri huu mwezi wa maombi utapata mambo marahisi marahisi. Usifikiri huu mwezi wa maombi utakuwa ni mwezi tu wa kuchekacheka. Usifikiri huu mwezi wa maombi utakuwa ni mwezi wa zawadi zawadi. Kamuuliza Yesu, alikuwa na mwezi mmoja wa maombi, mwezi mmoja na siku ngapi? Siku 10, siku 40. Yuko anapambana na mjaribu. Halo, sema mwezi wa maombi. Wangapi wanajua tuko kwenye mwezi wa maombi? Ni watu wachache sana. Lazima ujue kama Mungu ametuita kwenye mwezi wa maombi, hautaitwa kwenye maombi tu kwa sababu unaenda kupata mazuri. Unaitwa kwenye maombi ili ukapambane na vita. Yesu alienda kupambana na mjaribu. Ukisoma hapo Mwanzo pote, Mwanzo ile pale, Mathayo 4 pote utakutana na habari za Yesu. Yesu anaenda kujaribiwa na mjaribu, anapambana. Yeye ni mwana wa Mungu, lakini kwa nini anakutana na magumu? Kwa nini anakutana na shetani? Unaweza ukasema mimi ni mtumishi mkubwa, mimi ni mwombaji mkubwa, mimi nikiomba Mungu huyo hapa, mimi sina majaribu. Wewe ni mwongo. Halo, halo kanisa, mguse jirani yako mwambie halo. Nimekwambia nafasi yoyote imebeba vita. Nafasi yoyote unayoiendea imebeba vita. Nafasi yoyote unayotaka kukalia imebeba misukosuko. Lazima ujiulize, nina misukosuko gani kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye uchumi, kwenye huduma, kwenye maombi? Nimebeba msukosuko gani mpaka natamani kuacha na kile ambacho Mungu ameniitia? Hello? Kuna mtu mmoja ananielewa? Hello? Kupitia nafasi Mungu atakuinua. Tunamuona Daudi kupitia nafasi aliyonayo, Daudi akafanya nini? Cha kwanza akaendelea, cha pili akawa mkuu. Akawa mkuu. Tunaona ili abebe ukuu, kuna vita alikutana naye. Ili awe mkuu, kuna nguvu alikutana naye. Ili awe mkuu, nafasi yake ilipigwa. Nafasi yake ilipigwa. Nafasi yake ilikuwa na misukosuko mpaka anafika hatua Daudi anasema nikae mahali hapa niuone uzuri wa Mungu. Yaani yuko kwenye shida alafu anasema niuone uzuri wa Mungu. Wewe unaweza ukawa kwenye vita ukasema niuone uzuri wa Mungu. Hebu niambie watumishi, ni kweli? Upande huu ni kweli? Mbona usemi ni kweli? Usemi hapana, usemi ndio. Hapana. Huwezi kuwa kwenye shida ukauona uzuri wa Mungu. Lakini Daudi yuko kwenye vita, anasema nikae hapa niuone uzuri wa nani? Uzuri wa Mungu.
Mwambie jirani yako, wewe vipi nafasi yako? Amesemaje? Kupitia nafasi Mungu anakustawisha. Halo. Tunaona kupitia nafasi ya Daudi Mungu akamstawisha. Mungu akamwamini Daudi. Mungu akamwambia hivi, nimeona moyo unaonipendeza. Nimesemaje? Fungua masikio yako. Nimesemaje? Unaopendeza. Mungu anamwamini Daudi, anasema nimeona moyo unaonipendeza. Anasema hapa akaendelea, lakini akaufanya kuwa mkuu, jina lake likatambulika Yuda nzima. Halo? Mungu atusaidie. Lazima ujue mafuta yamebeba nini. Ndio maana kichwa cha somo kinasema Mungu akikupaka mafuta atainua na nafasi yako. Inawezekana nafasi yako imekanyagwa, lakini inawezekana nafasi yako umeikanyaga mwenyewe. Inawezekana nafasi yako umeidharau mwenyewe. Ngoja nikwambie, unapodharau nafasi kama nafasi uliyopewa na Mungu, Mungu anasema hivi, ninakutoa wewe na kuweka mwingine. Lazima ujiamini kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka. Kama wewe ni muuza nyanya, lazima ujiamini ya kwamba mimi ni mfanyabiashara muuza nyanya. Nataka watu wote wa Arusha, kila atakayefika kwenye nyanya zangu, wote waone hizi nyanya, wote wa Arusha wakifika wote wananyooka kwenye kibanda cha nyanya. Hii ndiyo nafasi Mungu ameniweka. Matatizo ni nini? Hatujiamini na nafasi tulizowekwa na Mungu. Kuna mtu amenielewa? Haujanielewa? Kama nafasi yako wewe ni mshonaji Arusha nzima, hata wakujue ya kwamba tukienda kwa yule mama, nguo zote ziwe za kiume, ziwe za kike, ziwe za watoto, wote watakuja kwenye hii nafasi ambayo Mungu ameniweka. Na mtu mmoja aseme amen. Mimi nampenda mtu mmoja anaitwa Dorcas. Alikuwa na nafasi moja ya kushonea wajane na yatima mavazi. Hata alipokufa, angalia, alienda kwenye ile nafasi yake akapokea uponyaji. Mwambie jirani yako, una nafasi gani wewe? Mguse, mwambie una nafasi gani wewe? Si umguse, nimesema mguse. Yaani ikisema mguse, mguse. Mwambie una nafasi gani Mungu amekuweka. Lazima ujue nafasi hiyo Mungu amekuweka na usijitie. Kuna watu wanajutia nafasi walizowekwa na Mungu. Yaani kuna watu wanajutia, kwa nini mimi niliumbwa mwanamke, ningejua nikaumbwa mwanaume. Hiyo ni nafasi Mungu amekuweka akakufanya uwe mwanamke, sio mwanaume. Hiyo ni nafasi, lazima uiamini ya kwamba hii nafasi ni ya nafasi ya upendeleo. Sema amina, umepoa. Hivi nafundisha kitu ambacho ni cha maisha yako. Ninaposema nafasi, maana yake ninafundisha sehemu ya maisha yako. Ni wangapi wanaamini nafasi walizo nazo? Ni wangapi wanajiamini ya kwamba mimi nimezaliwa mwanaume, acha niwe mwanaume? Leo kwa nini watu wanatafuta nafasi za kuwa wanaume wakati ni wanawake? Halo? Lazima ukae kwenye nafasi, umuulize Mungu, hii nafasi ulionipa umesema utanifanya kuwa mkuu. Hata kusoma habari za Daudi, tunamsoma Daudi wa enzi hizo. Sasa Daudi ni wewe. Naomba usome huo mstari na kila mmoja ajiamini kwamba Daudi ni yeye. Soma tena, hebu sikiliza. Anzia mstari wa 11. Anzia 11 ile mstari wa 9. Anzia mstari wa 9. Anasemaje?
Naye Daudi akaendelea.
Sasa usiseme Daudi, sema jina lako. Kila mtu aseme jina lake. Naye Aneti akaendelea.
Akazidi kuwa mkuu.
Akazidi
kuwa mkuu. Kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja.
Kwa maana Bwana wa majeshi alikuwa pamoja naye. Sasa simama wewe mwenyewe, jitamkie jina lako, sema mimi fulani nikazidi kuwa nani?
Nikazidi kuwa mkuu.
Simama. Unajua watu wamekudharau eti. Wanakuambia Magonjwa, lakini nafasi yako sio ya magonjwa, nafasi yako ni ya kuwa mzima. Ndio, ndio. Omba kama ulishaingia kanisani, omba kama ulishaingia kanisani, omba raka sakata ikamando roho sakatia iko roho saya. Wewe nafasi zinachukuliwa, nafasi zinabadilishwa. Unaweza ukabadilishwa ukapewa nafasi ambayo sio yako. Unaweza ukanyang'anywa nafasi ambayo sio yako. Watu wana tabia ya kuua nafasi. Kuna watu walikuwa nafasi za juu, lakini hizo nafasi wamenyang'anywa, wamewekwa chini ya miguu. Oh, shetani amewakandamiza. Oh, makanda kata kata kata. Ndio, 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 ndio. Ongeza, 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 ongeza. Ongeza kama mwana wa Yesu. Ongeza riko sakata. Yakenderebo sakatia. Iko ndoro terereza. Watoto wako wamenyang'anywa nafasi. Wengine walikuwa wana nafasi kubwa kwenye masomo. Angalia masomo yao, wamebadilishiwa masomo. Oh, mtoto anakuja na zero nyumbani na wewe mzazi unafurahi. Hebu omba, mwambie Mungu, umeniambia mtoto wangu ataweka kwenye nafasi nzuri, atakuwa kichwa wala sio mkia. Yakatia mandorobo saya. Omba, omba, omba nafasi, omba nafasi ribosayane ekatia mandorobo sakayana ikandele monterereza. Lazima uwe jeshi wa kuomba, lazima uwe jeshi wa kuomba, lazima uwe kamanda kule katika ulimwengu wa roho. Ikamandorobo monterereza. Kila nafasi iliyofungwa, kila nafasi iliyobadilishwa, kila nafasi iliyobadilishwa. Unawakumbuka wale wanawake walikuwa wawili, mmoja mtoto wake alipokufa, yule mtoto akabadilishwa, akapewa yule maiti, na yule mzima akamchukua mtu mwingine. Leo nafasi yako inaweza ikabadilishwa, ukaishi maisha ya bandia, ukaishi maisha ya mateso, kumbe wewe hakustahili kukaa kwenye hayo mateso. Wengine ni wataalamu sana katika kuomba haya maombi. Hautakaa ukabadilika usipobadilisha maombi. Yes, yes. Lazima usachi ulimwengu wa roho. Mimi huwa nasachi ulimwengu wa roho. Nikikutana na kigagula amekaa mbele yangu, ninamcheka, ananipisha njia napita, kwa maana amekaa kwenye kiti sio cha kwake. Kuna watu wanakaa kwenye viti sio vya kwao, wanakupa kiti cha bandia, unaishi maisha ya bandia. Tora basata riko kosakata yakenderebohonda ikandala mahande yakandala basoto. Jifunze kuomba mwana wa Mungu. Hiyo nafasi usifikiri. Kuna watu wanatamani hiyo nafasi. Kuna mtu akikuangalia anaweza akakwambia naomba milioni 1, kumbe hata mia hauna. Kumbe nafasi yako wewe ni bilionea. Kamata mamilionea, kamata mamilionea.
Piga, kuna watu wanapambana nao, piga, piga hiyo ngome, piga aliyokaa kwenye nafasi, kamata, kaa karibu naye, kamata, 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 ndio watu wameanza kuona, msaidie na huyo, msaidie nyuma yako, kamata, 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 msaidie na huyo, msaidie, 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 sogea mbele, sogea nyuma na yako, kamata, kamata nafasi, kamata, piga, kamata, piga, kamata, piga, wanaochukua kibali, wamecheza kibali chako, wamekunyang'anya kibali, piga, wengine wameshakamata anga, ndio wamekupaka kinyesi, Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, haleluya. Umeinuliwa Baba, umeinuliwa. Yendele sana, umeinuliwa, haleluya.
Kupitia nafasi Mungu anakustawisha. Pointi nyingine, utumishi ni kuweza. Utumishi. Mungu akishakupa utumishi ndani yako, atakupa na nguvu ya uwezesho. Jesus. Ukitumika leo kama Mungu hajakuinua, endelea kutumika. Majira bado sakatira. Watenda kazi, naona wingu bado linatembea. Ninaomba mwasaidie hao watu ambao wako chini, tunaendelea na ibada. Mweke hata hicho kiti cha hapo katikati. Naona wingu bado limemkamata, msaidie. Msaidie. Iko nguvu ya hatari. Msaidie. Nimekwambia kwenye ugumu Mungu anatembea sana. Wakusanye watu wote walioko nje, walioko pembeni, wote waje kwenye hivyo viti. Watoto naona hawana utulivu, ambia watoto wakae kanisani kwa utulivu. Bado tunaendelea na ibada. Kumbuka upako ukiwa unapita, hata mahangaiko mengi ili Mungu akutembelee. Tumemwona hapa Daudi, kilichomfanya awe mkubwa ni mafuta. Kilichomfanya awe mkuu ni mafuta. Kilichomfanya awe mkuu ni ile neema. Jesus. Yes. Pointi nyingine bado naendelea. Ni Mungu aliamua kutembea kwa watoto wake. Ndio maana ishiwa vitu vyote lakini usiishiwe mafuta. Ishiwa chakula, ishiwa vitu vyote lakini usiishiwe mafuta. Yes. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya hawa watu. Ninaomba ukawape roho ya utulivu ili waendelee na kitu kingine waweze kujifunza ili wakue. Yes. Naomba wasaidie warudi kwenye viti taratibu. Msaidie taratibu taratibu. Yes. Na watu wote ambao wako nje, naomba hii neema isiwapite waingie kanisani. Yes. Najua wingu likishuka na mimi nahudumiwa. Mungu ameshuka mwenyewe. Na hii neema niliiona nikiwa katikati ya maombi ya kwamba Mungu ataleta mafuta kwa ajili ya watu wake. Kazi ya mafuta ni uwezesho, kukusaidia kwenda kutoka mahali kwenda sehemu nyingine. Yes. Sasa utulie ili uweze kujifunza. Nina dakika chache sana ya kuongea na wewe. Hiyo ni Mungu aliamua kukutendea kwenye majira haya. Kwa hiyo Mungu akiamua kutembea kwenye hayo majira, ruhusu moyo wako ili uweze kutembelewa. Inawezekana kile ulichokisubiri upate ndio hicho umeshapewa. Yes. Nimekwambia Mungu akikupa mafuta, akikupaka mafuta, atainua nafasi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anafanya kazi ya kuinua nafasi za watu, nafasi za vipawa. Amen. Amen. Pointi nyingine, ukitumika leo kama Mungu hajakuinua, endelea kutumika, majira bado. Yaani inawezekana umetumika, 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 labda una mwaka wa tatu na mwaka wa pili, unaona kuna kitu hakijabadilika, unaona kuna kitu hakijaongezeka, unaona labda hujainuliwa. Wewe endelea, majira bado, majira bado, majira bado. Endelea kutumika kwa uaminifu, endelea kutumika kwa upendo, endelea kuitumikia hiyo nafasi, wala usikate tamaa. Pointi nyingine, ukiona Mungu amekuinua, kuna vitu mtumishi wako, endelea. Kuna vitu Mungu amekupima navyo. Mungu alipima vipimo vingi kwa Daudi. Tena vipimo vingi alivyopima ni Daudi kupitia kwenye jangwa, ni Daudi kupitia kwenye ugumu, ni Daudi kupitia kwenye kukataliwa, ni Daudi kutembelewa na Chumba cha simba wakali ili wamtafune, lakini angalia, Mungu akawa pamoja naye katikati ya wale simba. Lakini Mungu akampima, ngoja niangalie, Danieli atakuwa na hasira na huyu mfalme. Mfalme anakuja asubuhi na mapema, anamuita Danieli, Danieli upendawe na Mungu, anasema uishi milele, uishi mfalme milele. Akampima, hakuwa na moyo wa kisasi, hakuwa na moyo wa chuki, hakuwa na moyo wa kubeba watu. Angekuwa na moyo wa kubeba watu, Mungu asingemfanya kuwa mkuu. Arasatia, arasatia, Mungu akakulipia deni katika jina.
Amen.
Nisomee Warumi 4:4. Mtumishi Yusufu, nisomee.
Lakini kwa mtu afanye kazi, ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema, bali kuwa ni deni.
Kwa mtu afanye kazi, Ehe. Ehe. Umeona hapo?
Amen.
Hapa ni kwamba nimesema hivi, kile unachopewa sio neema. Mungu amelipa deni la kazi uliyoifanya.
Amen.
Mungu amefanya deni, amelipa deni. Kuna watu wanalipiwa madeni yao pasipo hata wao kujua.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen.
Wametenda kazi wema.
Amen.
Amen. Pointi nyingine, nakimbia kimbia na muda, lakini nataka utoke na jambo fulani. Nataka utoke na jambo fulani. Pointi nyingine, pia asikulipe deni lako. Oh, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Oh, Mungu ni mwaminifu. Oh, Baba ni mwaminifu.
Amen.
Oh, Jehova ni mwaminifu. Wewe ukisema amina, Mungu ni mwaminifu. Huwezi kumtumikia asikulipe.
Mm.
Mimi huwa namwambia Mungu asante. Kuna vitu namtumikia analipa mwenyewe.
Amen. Amen.
Kuna vitu vingine sihangaiki navyo.
Mm.
Nikifanya kazi yake yeye anafanya.
Amen.
Nikifanya kazi yake anafanya.
Amen.
Nikifanya kazi yake anainua watu wa kufanya. Na wewe Mungu akuinulie watu wa kufanya.
Amen. Amen.
Na wewe Mungu akuinulie watu wa kufanya. Mungu akufanyie jambo lako. Mungu akufanyie deni lako. Mungu akulipe haja yako. Nasema wewe mama pokea. Nasema wewe baba pokea. Wewe kijana pokea. Unayeniangalia mimi pokea. Umefanya kazi kwa Bwana, naye atafanya kazi kwako, atalipa deni lako katika jina la Amen. Pointi nyingine, nataka utoke na jambo. Pointi nyingine, pointi nyingine, pointi nyingine. Nimekwambia Mungu ni mwaminifu. Huwezi ukamtumikia asikulipe, bali atakulipa kwa majira yake, kwa sababu nafasi yako anaitambua yeye Mungu.
Mm.
Wanadamu wanaweza wasitambue nafasi yako, lakini Mungu anaitambua.
Amen.
Endelea kutumika kwa uaminifu.
Amen.
Hata ulifanya kwa watu, sikia hii pointi, hata kama ulifanya kwa watu haujaona, yeye Mungu atakulipa kwa kile ulichokifanya. Endelea, usirudi nyuma.
Amen.
Watu hata kama uliwasaidia, tuna ndugu zetu, inawezekana ndugu yako umemsaidia mpaka umefika hatua unakumbuka ulichomsaidia, lakini yeye hajakuthamini wala hajakukumbuka.
Amen.
Usiogope, ulikuwa ufanyii mtu, ulikuwa unafanyia Mungu.
Amen.
Mungu yeye atakulipa. Mungu anakumbuka machozi.
Amen. Amen.
Mungu anakumbuka hata senti. Alikumbuka hata senti mbili ya yule mjane. Alifanya, Mungu akakumbuka. Na wewe Mungu akakukumbuke. Umefanyia watu wengi, umewasaidia watu wengi, umesaidia ndugu zako, umewasaidia watumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu atakulipa kwa wakati wake katika jina la
Amen. Amen.
Amen. Pointi nyingine ni ya muhimu sana. Ukifanya kazi kwa Mungu, kuna wakati Mungu anakulipa deni.
Mm.
Anasema eleza mambo yako upate haki yako.
Mm. Amen.
Nimesema eleza mambo yako upate haki yako.
Eleza mambo yako.
Bwana Yesu atusaidie. Yeye ukifanya analipa deni na hutajua amelipa saa ngapi. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu uko hapa, acha kujidharau, acha kujiona umechoka. Nafasi yako ni ya muhimu sana mbele za Mungu. Kikubwa mshikilie Mungu, mwambie Mungu, shika moyo wangu. Kwa nini Daudi alikuwa anasema Mungu shika moyo wangu, Mungu shika moyo wangu? Alijua moyo wake unaweza ukakengeuka, alijua moyo wake unaweza ukaumizwa. Ngoja nikwambie, hata kama ulifanya kwa rafiki yako ukamkwamua, alikuwa ameshinda kodi, ukamlipia kodi, leo akageuka akakupiga nyundo, usimwangalie yule, mwangalie Mungu, kwa sababu kumfanyia yule umemfanyia Mungu. Mungu atalipa deni lako. Amen. Tunaishi kwenye jamii, tunaishi kwenye mazingira magumu, tunaishi kwenye mazingira ya mtu Tegemea. Bwana Yesu atusaidie. Kama mtu anakutegemea, acha kugeuka, usimpige nyundo, usimlalamikie. Unajua unapomlalamikia unatakiwa, unachotaka ni nini? Unataka sifa kwa yule mtu, sio sifa kwa Mungu. Unapofanya kwa Mungu, Mungu anageuza yale mapito yote unayoyapitia, anayageuza kuwa baraka, anayageuza kuwa furaha, anayageuza kuwa kicheko. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kama uko hapa, nenda na huo ujumbe. Mungu amesema atakulipia. Mungu amesema atakulipia. Uko hapa unaumwa, Mungu atakulipia. Mahali hapa umegonjeka, Mungu ataondoa magonjwa. Mahali hapa hauna kazi, Mungu amesema anaenda kukupa kazi. Yeye ni Mungu wa kazi. Tunaenda kwenye pointi nyingine. Tunaenda pointi nyingine. Yakobo 4:6. Vitu vinavyobebwa na unyenyekevu. Yakobo, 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 Yakobo. Yakobo. Yakobo 4 mstari wa 6.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi.
Lakini hutujalia neema inayozidi.
Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao.
Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wanaojikuza. Ngoja nikwambie, wanaojikuza ni watu gani? Watu wenye viburi. Halo. Mungu hapendi mtu mwenye kiburi. Mungu anamchukia mtu mwenye kiburi. Mnakumbuka habari za Nebukadneza? Mungu alimuinua akamfanya kuwa mtu mkubwa, akamfanya kuwa mfalme, lakini akawa na kiburi. Siku moja wakati Mungu anamwangalia huyu mtu amekuwa na kiburi, unaona kilichotokea? Mungu alimchukua akampeleka porini, akaanza kula majani, nyasi, kama mbuzi, kama ng'ombe, kama kondoo. Mtu aliyekuwa ni mfalme, angalia kiburi kilivyo kibaya. Mungu akianza kukuinua, acha kiburi. Mungu akianza kukuweka kwenye nafasi fulani. Hapa ninaongea na watu wakuu mimi, na ninaongea na watu kimataifa, naongea na watu wakuu, naongea na watu wengi, naongea na mabilioni. Ngoja nikwambie, Mungu akianza kukuinua, acha kiburi. Kuna watu ambao walikuwa wanyenyekevu wakati wanaanza kumtafuta Mungu. Hey. Kuna watu walikuwa ni wanyenyekevu sana, wengine walikuwa wanalala mpaka kanisani, wengine walikuwa wanakesha wanamwambia Mungu tuinue, wengine walikuwa wanalia usiku na mchana, walikuwa wakosi ibada za Jumatano, ibada za Ijumaa, walikuwa wakosi. Lakini Mungu alipoanza kuwainua, alipoanza kuwaletea kaka nyota, sema nyota. Nyota maana yake ni ishara ya nuru. Walipoanza kuinuliwa, kiburi kikanyanyuka. Kwa hiyo mafanikio siku zote yanaambatana na roho ya kiburi. Andika hiyo point, itakusaidia. Ninajua Mungu anaenda kukuinua. Ninajua Mungu anaenda kukuweka kwenye nafasi fulani. Mungu anaenda kuketisha na makuu. Utakwenda nchi za nje ambazo hujawahi kwenda. Hey, utapanda ndege wewe. La, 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 la. Na mimi namuomba Baba yangu wa mbinguni ukapande ndege katika jina la Yesu. Upande ndege, upae.
Amen.
Unaenda kwenu Moshi, panda ndege kuanzia hiyo.
Hallelujah.
Unaenda Bukoba, panda ndege. Unaenda Iringa, panda ndege. Unaenda Geita, panda ndege. Ninaona unapanda ndege katika jina.
Amen kubwa.
Mungu wetu ni mzuri. Bwana Yesu atusaidie. Siku moja ninawaambia watoto wangu ninataka kusafiri. Anasema usafiri mama, nikamwambia yeye.
Tukasindikize stendi. Nikamwambia no, mimi siendi stendi, naenda Kia. Ha? Naenda Kia. Kuna mwanangu yupo anaitwa Irene. Akasema nitakuja nikupeleke. Nikamwambia yes. Akaja na gari. Akapakia mizigo na watoto wengine wa kina Smart wananisindikiza. Akasema hivi tunaenda Kia kweli? Tunaenda Kia kweli? Nikamwambia wewe usigeuze gari kwenda stage. Nimekwambia unaenda Kia. Hello? Sasa nikamwambia mwanangu, tukipita huku tutachelewa. Hebu tupite huku. Barabara ya Afrika, kwa sababu hakuna magari na jam. Nikiangalia muda, mimi natakiwa nipande pipa saa 5:30, alafu saa 5 bado niko hapa. Kameshindwa shetani, mimi sitaachwa na pipa Bwana. Halo? Sema eh?
Eh?
Allah. Tukaenda tu. Nakwambia ongeza moto, ongeza moto, tunaangalia masaa, ongeza moto, tunaangalia masaa, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto. Tukafika airport. Ni mbali kidogo. Tulipofika airport, wakasema tunatamani na sisi tuingie huko. Nikamwambia hiyo mnaishia. Hiyo mnaishia. Naona watoto wangu wameinama, wameumia, walitaka na wenyewe wafike, waone mizigo inavyopakiliwa, waone mingi. Sasa cha ajabu, ngoja nikwambie, usio kafanya hivyo. Kwenye begi langu nilikuwa nimeweka mafuta ile kimiminika. Wakapima wakasema, kuna kitu huko hakitakiwi kuwepo. Hello. Kutoa ushamba sio kabeba na mafuta na maupako na maji ukaweka kwenye jaza shushwa. Sema napanda pipa. Sema napanda pipa. Sasa ikaisha hivyo, nikashuka airport Mwanza, nikasubiri ya kupanda tena kutoka airport mpaka uwanja wa ndege wapi? Bukoba. Ile nashuka Bukoba, nikatoka kwenye ndege. Natamani unielewe ibada yako. Usifikiri hiyo nafasi kuna mtu anaipenda ulio nayo. Eti nimesoma mpaka chuo kikuu, mtu anamwambia ili wewe. Na anaona mtoto wake yuko hapa anarandaranda mitaani. Oh, mimi sijui hata kuvaa. Jifunze kuombea nguo zako. Ndio maana watu wanachafuliwa kwenye mavazi. Unashangaa umeandaa vazi kuvaa, ghafla ukatoa umeona imepakwa mavi. Unafika kwa mtu na mmeahidiana vizuri, ghafla unashangaa anakuchukia. Kumbe walikufanyia vitendo vibaya. Kumbuka vazi ni nafsi yako. Mtu akichafua nguo yako amechafua nafsi yako. Petro, Paulo wakashika leso wakaponya wagonjwa wote. Wale wagonjwa walikuwa wanashika leso, wala alikuwa hana haja ya kuwekea mikono. Leso tu inarushwa hapa, watu wanafunguliwa. Vivuli tu watu wanafunguliwa. Wangapi wanazolewa vivuli? Na wewe hujui kuombea kivuli chako. Nakupa password hizi uzielewe. Tunapofundisha nafasi, usifikiri ni kitu cha kawaida. Nafasi ni vita ambayo hiyo ndio inaleta shida mpaka serikalini. Sasa hivi unatakiwa uliombee taifa letu. Angalia kinachoendelea, watu wanachafuana wao kwa wao, na ole wenu mkaandamana. Okay. Na kugundua ya kwamba ni kweli kabisa iko uovu. Huwezi kuomba maombi ya toba alafu hauna uhakika kama kuna uovu. Kwa hiyo tunapoomba maombi ya kina lazima tujue uovu upo. Nyanyua mikono yako na sadaka yako. Mungu atakupa neema kidogo, tutakwenda.
Lakini naomba wabibi kama watatu wako mahali hapa, kuna bibi pale, kuna rafiki yangu hapa. Gundua hichi kitu, ndio maana akasema waiteni wa mama waje waomboleze, na kuomboleza kwao machozi yao yachuruzike. Lakini akasema na mauti itoke madirishani. Jamani, mauti imeshaingia, haiko madirishani tena, imeshaingia. Kwa hiyo tutakwenda kuomba. Karibu mtumishi hapo, karibu bibi pale, Bibi Vero, karibu Ana. Yes, njoo mahali hapa, mzee wa kanisa karibu, Mange pale karibu, karibu hata karibu hapo.
Anaomba tu.
Sasa watu wengine tutakuwa sasa tunalia. Amen. Ria, Biblia inasema wakatoka wenye kulia, wenye mzigo, wenye mzigo. Amina. Lazima tubebe mzigo. Imagine mtoto wako ndo kafanyiwa hivyo. Juzi kuna mtu akaniambia, mchungaji, shule yangu ilitaka kufungwa. Kuna mtu alikuwa anafanya hicho kitu pale shuleni. Twende tukasaidie. Hebu twende tukalie. Hebu twende tukalie mbele za Mungu. Amina. Mambo ya Nyakati 7:12. Tutakwenda kusimamia huo mstari. Na Matendo ya Mitume 3:19. Tutakwenda kusimama kwenye hayo maandiko. Kijana. Tutakwenda kusimama, tutakwenda kuombea taifa letu. Nimeshika hii bendera. Hii bendera inatuwakilisha. Ukienda na hii bendera, hata ukienda China, hata ukienda Rwanda, hata ukienda wapi, wanakujua wewe ni wa Tanzania. Machafuko. Amen. Twende mbele za Bwana. Wakati tunaomba watumishi hapa, tutashikana, mnaomba maombi ya pamoja, mnaomba maombi ya pamoja. Na wewe huko mtafute mtu hapo, tafuta mtu. Geukia mtu. Yes, wewe rafiki mzuri, geukia mtu. Geukia mtu. Tafuta mtu, wewe wawili wawili, watoto. Yes. Kwa ukiambiwa hivi vitu ni, yaani hivi vitu havibii, tafuta mtu. Na usiombe unacheka. Usiombe unacheka, omba kwa mzigo. Tafuta mtu, tafuta mtu, tafuta mtu, tafuta mtu, watoto mko wengi. Tafuta mtu. Yes. Yes. Tutakwenda kusaidiana kwenye haya maombi. Tutakwenda kusaidiana kwenye haya maombi. Ria, mwambie Mungu ingilia kati. Huyu mama hana mtu. Huyu mama hana mtu. Angalia kama mtu hana mtu. Yeye watendakazi washirikishe watu. Hakikisha mtu anapata mtu. Apate mtu hata kama ni mtoto. Biblia inasema hata kama ni mtoto. Na wewe na wewe pale. Wote tutakwenda kuomba. Amen. Amen. Tutakwenda kuomba toba. Tutakwenda kuomba toba. Toba inaleta urejesho. Kitu chochote kinachoshindikana kinatibiwa na toba. Kwa hiyo kama kanisa, hebu omba, hakikisha unaomba kwa kumaanisha. Usiombe kawaida, omba kwa kumaanisha. Ewe wageni, huyu ni mgeni na huyu ni mgeni, hebu badilika. Njoo. Njoo kwa huyu. Njoo. Haya, weka mata kule. Okay. Haya, twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Bwana, umetupa neema ya kuomba, umetupa neema ya kutufundisha, umetuambia, umetupa nafasi na umetupaka mafuta mabichi, umetupa nafasi kwenye hii taifa la Tanzania. Yakaramahanda. Kama unaweza kunena lugha, nena kwa lugha, lakini unachotakiwa ni uombe, uombe toba sana,
Simama kwenye Bunge la Muungano wa Tanzania, simama kwenye Ikulu ya Tanzania Baba, simama kwenye mahakama zote, haki ikatendeke, bunge likaamua juu ya haki, serikali ikasimama na wananchi. Baba, ondoa usuda baina ya vyama vya upinzani vyote, ondoa chochote Mungu Baba, tunaomba amani yako, ondoa chuki kwenye mioyo yetu Baba. Sisi ni umoja Baba, sisi ni Watanzania, tunaongea lugha moja ya Kiswahili, endelea kutuunganisha katika upendo,
Asante kwa moyo wa viongozi, wamekuwa kitu kimoja. Asante Baba, umeleta mapatano, umeleta roho ya umoja, umesema ikikupendeza itakupatanisha na maadui zetu. Baba, asante Baba, tunaombea na mataifa mengine, mataifa ya majirani zetu Baba, nao tunawaombea amani, tunaombea furaha Bwana. Tunaona watu wanahangaika, watu wanabeba mizigo, watu wako kwenye makambi, wengine wanateseka na njaa, uchumi umeharibika. Baba,